Wenyeviti wetu wa chama, maana hao ndio ambao wametupa jamani kazi. Wenyeviti wa chama ngazi ya kata, nianze na sehemu hapa tulipokaa, kwa sababu hapa ni Mkolani, si ndio? Hapa ni Nyegezi.
Tupo katikati.
Tupo katikati. Basi mimi nichague tuanze na Mkolani. Mwenyekiti wa chama.
CCM oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Mheshimiwa Katibu Tawala, Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyegezi, Katibu Mwenezi, Waheshimiwa madiwani wetu wa kata zote mbili mliokuwepo hapo, waheshimiwa wenye viti, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Majengo yupo hapa na uongozi wako kwa ujumla. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Mimi kwanza niwashukuru wataalamu wetu kwa sababu hizi kazi walizozifanya leo ndizo kazi ambazo Chama cha Mapinduzi siku zote tumewapa, na kwa kutambua hilo sasa, sisi viongozi tuliokuwepo eneo hili ni kazi yetu kuwasaidia hawa watu. Wanachokifanya ni kwa manufaa ya Chama cha Mapinduzi. Siku zote hawa ni wenzetu, hata tunapotoa salamu ya chama unawasikia wanavyoitikia, wote ni wana CCM, wanatutakia mema, na hata maongezi ukiyasikiliza vizuri, wanatuandaa kwenye hili kwa lengo kwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa tukiwa salama zaidi. Sasa niwaombe sana viongozi wenzangu wote tuliokuwepo hapa, swala hili hayupo mshindi hapa, tusende tukaenda huko tukaenda tukasema tumewashinda. Atakayefanya hivyo atakuwa amekosea. Kwa upande wa chama chetu kata Mkolani, kwa kiongozi wetu atakayesema hivyo hatutokuwa pamoja naye, hatutomvumilia, atakuwa amekosea, kwa sababu anakwenda kuleta mgawanyiko mkubwa ambao hauna sababu. Sababu imeshatatuliwa, tumeonyeshwa changamoto zilizokuwepo, kwa sababu hii yote imefanyika, lengo tunawapaje watu huduma, ndio lengo. Lengo sio mtu ashinde. Na bahati nzuri mwenyekiti wa Swila anatokana na Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Majengo anatokana na Chama cha Mapinduzi, haupo ugomvi na hawa viongozi wote tuliokuwepo hapa ni wa Chama cha Mapinduzi. Wale wengine watoa taarifa hapa hawapo, na sisi tujipange, twende pamoja, tuhakikishe kwamba tunakwenda kuwapiga vizuri. Lakini tukianza sisi kusema tumewashinda, tumewashinda kwa mitaa, tumewashinda vipi? Tuache hayo maneno. Tumetoka hapa, tuendeni tukafanye kama katibu tawala alivyotoa. Wale wananchi ambao watakuwa walikuwa kwenye changamoto wanapata huduma huku, lakini mipaka imeonyesha wako huku. Tuendelee kuwapa huduma taratibu huku, tunawahamisha bila kuwanyanyapaa, bila kuwaonyesha nyinyi sio. Kama ambavyo nimesikia diwani wangu wa kata ya Nyegezi amepongezwa kwamba muda mwingi alikuwa anatoa huduma huku akijua kwamba hawa sio wangu, lakini alijua ni wa kwangu kwa sababu wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo akawa anawapa huduma. Kwa hiyo hata na sisi tuwaachishe polepole kwamba nyinyi ni wa Majengo au nyinyi ni Waswila, taratibu. Mkifanya kwa ghafla sana, tutakwenda kutengeneza hamaki ambayo itatuletea shida, na tumebakiza muda mfupi sana kwenda kufanya chaguzi zetu za serikali ya mitaa. Katibu tawala, nashukuru sana. Kwa wale wasionijua, naitwa Saidi Kizota, ni mwenyekiti wa CCM kata Mkolani. Karibuni Mkolani, asanteni sana.
Nakubali, nakushukuru sana mmiliki wetu wa maduka. Naomba nimkaribishe sasa wa kata ya Nyegezi kwa sababu anamwakilishi mzee wangu ameweza kufika na sisi kweli. Namuomba basi mwenezi aongee kwa niaba ya chama.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kushukuru katibu tawala,
Afisa tarafa, viongozi wangu.
afisa tarafa, lakini niwashukuru wananchi wote ambao tuko hapa. Niwashukuru waheshimiwa sana madiwani wetu, Mheshimiwa diwani wa kata Nyegezi, Mheshimiwa diwani Mr. Swalala sio ameshaondoka, lakini washukuru viongozi wenzangu wa chama kata ya Mkolani kuanzia mashina, matawi na kata kwa ujumla, comrade mwenyekiti wangu Kizota. Niwashukuru wenyeviti wa serikali za mitaa Mr. Lama pamoja na Yazoya, lakini pia nimshukuru sana mtendaji wetu wa kata pamoja na watendaji wengine wa kata ya Mkolani walioko hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Niwashukuru wataalamu wote wa ofisi ya mkurugenzi ambao wameambatana na katibu tarafa wetu. Kwa kweli kama alivyoongea mwenyekiti wangu hapa, hili jambo limekuwepo ni muda mrefu sasa. Nafikiri Mr. Yazoya, nafikiri kama baadhi ya miezi 4 au 5 nyuma tulikuja tena kwenye area ile ambayo tulianzia kule. Kwa kweli hiyo siku hakukuwa na amani iliyo nzuri. Mr. Lama wewe ulikuwepo, watu walikuwa na hamaki, walikuwa na tension kubwa. Lakini leo niwashukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kuja na hii GPS ya kuja kutuonyesha na kwamba namna gani watu tunatakiwa tuishi au mipaka yetu inakomea wapi. Mimi hii nilishukuru sana. Kizota umeongea vizuri, hapa hakuna mshindi, sisi wote ni wana CCM, Tunatokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuja hapa leo, wananchi wetu kama alivyoongea Kizota watakuwa na amani, kwa sababu hata wewe Rama utakuwa na amani, kumbe mimi utawala wangu mipaka yangu ya utawala inaishia hapa. Mwenyekiti wa Swila na vile vile utakuwa unajua kwamba kumbe mimi kuanzia leo sasa mindset yangu ya kuhudumia wananchi wangu mipaka yangu inaishia hapa. Sisi tuishukuru serikali kwa kazi nzuri ambayo inaifanya. Haya ni matokeo mazuri tunapoelekea kwenye uchaguzi kama katibu wetu anavyozungumza. Tunawaandaa wananchi wetu, tunaandaa namna gani? Kuandaa na kuwatengenezea mazingira yaliyo bora. Nirudie kwako ni declare interest na kwamba kwa kweli tumepita kule chini. Kuna sehemu zingine tunajenga, wananchi wetu wanajenga. Sawa, unaweza kupata kiwanja cha shilingi 50,000 au 200,000, lakini miundombinu, mheshimiwa diwani, tutalaumu na mheshimiwa diwani swala kwamba mbona nguzo ya umeme haijafika huku au bomba la maji haijafika au barabara. Kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Mtu yuko katikati ya miamba mikubwa sana katikati, ambapo na kwamba hata bomba haliwezi likapenya pale, au njia tu ya barabara kufika pale pikipiki au baiskeli ni changamoto. Tunapokuwa tunajenga ni kweli tunataka reasonable price, kwa sababu 100,000 huku unaweza ukapata au shilingi 200,000. Kwa kweli unaweza ikatutesa, kwa sababu nilikuwa namwambia mwenezi wangu wa tawi kwamba huku kwa kweli hata kutamani kuja kujenga miundo mbinu. Kweli tunaangalia ni reasonable miundo mbinu, huduma. Mimi naugua hapa, gari takuja au gari la maji taka litapitaje kuja huko kuja kuna nini kutoa yale ule uchafu. Kwao ni washukuru sana ofisi ya nanilia mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, hususan unayemwakilisha mkuu wa wilaya, dada yetu, umekuwa na sisi bega kwa bega, umekuwa ni mstari wa mbele kujumuika na jamii inayotuzunguka kwa wilaya yetu ya Nyamagana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akupandishe hapo ulipo. Kwa kweli sidhani kama unalizika na ukatibu tawala, amini ukatibu.
Amin.
Unaona kwa kibia katibu tawala. Kwa hiyo labda kesho naweza na mwajiri akasema leo umekuwa katibu tawala.
Amin. Amin.
Kwa hiyo unafanya kazi kubwa na ni nzuri sana.
Amin. Asante sana.
Niwashukuru hususan diwani wangu na diwani Mr. Swalala Comrade. Tunajumuika kwenye halmashauri kuu ya wilaya. Hawa madiwani wanafanya kazi kubwa sana. Mkoani mnaye diwani, mshikilie. Japokuwa mmeshaanza, si ni jirani hapa, mmeshaanza filigisu ili ende ikafika wapi? Tunajua yote, si ndio mheshimiwa? Acheni hizo. Huyu anatosha 20, 25, 30. Anatosha, simpalilii kwa sababu ni kazi nzuri anazozifanya. Mimi kwangu nishamaliza. Hakuna mwingine anaweza kucompete na Edith mdogo, hata kama atakuja kwa sababu ya ile freedom, lakini nahakikisha kwamba 20, 25, 30 ninaenda huyu mama. Kwa hiyo mkimwacha huyo mkata figa jingine, kwa kweli mtakuwa mmeturudisha nyuma sana wana Mkolani. Lama kwa kazi nzuri unaifanya, Yazoa kazi nzuri unaifanya.
Asante.
Kwa hiyo nawapongeza sana, lakini watendaji wa mitaa ambao mlioko hapa kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kwa kushikana wenyewe na watendaji wa kata. Nikushukuru sana, nikupongeze mtendaji wangu wa kata, namuita mkurugenzi wa maendeleo kwa sababu ni mwenyekiti wa maendeleo, lakini sana katibu wake. Nimemwona kuna kaimu. Sasa kaimu Kizota, kaimu mtendaji wako ameenda wapi? Umemfukuza? Basi huyo dada amefiwa, ana kaimu. Anatosha kuwa mtendaji wa kata. Naweza ukanandi tu ukachochea tu akanandi akapata hiyo nandi scholarship ya kuwa mtendaji. Sisi wanasiasa watu tunaongea sana. Nikushukuru sana kakaangu, japokuwa ulikuwa kwenye wewe kwenye pande kwamba umeshinda. Huko ni Mkolani, huko ni wapi? Lakini kwa tension tu hiyo ni na kuelewa sana. Nikushukuru sana rafiki yangu. Tuko pamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Asanteni sana.
CCM oye!
Asante sana.
CCM oye! Mimi viongozi wameshasema mabosi wetu hawezi kuongea mtaalamu mwingine tena. Mimi naongea kwa sababu nina hizo nafasi mbili, kwa sababu wamefunga viongozi wetu ambao ndio wamiliki wa maduka tunayoyasimamia. Mimi itoshe tu kuwashukuru ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, naomba kuahirisha kikao chetu na pana maneno yaliyokuwepo leo tumeyafunga rasmi.
Asante sana.
Naomba tujipige mikono. Hapa naamini kabisa hapana nini? Hapana maneno tena. Baada ya hapo ni utekelezaji. Mabalozi wangu, natamka sana mabalozi wangu, mabalozi wangu, sawa eh?
Waheshimiwa sana.
Nawashukuruni sana, tukafanya majukumu yetu, tuhudumie, tuwaelekeze, sawa eh?
Asante sana.
Tuwahudumie alafu tuwaelekeze sehemu sahihi. Barikiweni sana.
Asante sana.